Maneno mnaona kwa social media. Mimi si, I'm not going to apologize.
Wewe umetuita mafisi ni sawa.
Kama uko na shida na Wakikuyu ni wewe peke yako.
Mimi ati nirudi nyuma. I'm not going to apologize.
Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze.
Tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana. Si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa
The Hyena Coalition. Mount Kenya people agreed together to form the coalition that goes by the name the Hyena Coalition. This name, Aden Duale calls people of Mount Kenya with a reason. Aliwaita hivi akisema kwamba Mount Kenya people ni walafi na ni makatili, na ndiposa akawaita hivyo. Hakujua ya kwamba amewachagulia jina ambalo wataenda nalo ili kumng'atua William Ruto kwenye uongozi. Watch the Hyena Coalition, then I will come for more reaction.
Tunataka wale chama yote ya one term ya hapa mlimani, Muturi atuite zote, tutengeneze coalition ya hapa mlimani ya vyama ya one term, yeah? Na kwa sababu tumetukanwa na Duale, tunataka tukubali hiyo jina, tunataka tuite the Hyena Coalition. Wangapi wanapitisha Hyena Coalition? Sasa my brother JB, please convene all of us hapa mlimani. Kwanza tutengeneze the Hyena Coalition, mafisi wote ya kukula Kasongo na kumtafuna na kumumeza. Kasongo akuliwe asikuliwe, atafuniwe asitafuniwe, amezwe asimezwe. So we are saying sisi tunajua adui yetu, na hapa we have no problem with each other. We have one common enemy. Na nimeona vyama vingine watu vijana wamepotea. Please, nataka kuomba within this coalition, let us focus.
Mheshimiwa Gachagua, wewe ni kwa sababu in many instances watu wamekurefer wewe kama mkabila. Actually, Aden Duale alisema kwamba kwa sababu ameitwa na NCIC, alisema kwamba hataenda kuitika NCIC kabla wewe haujaitwa.
Mimi niitwe anataka niitwe nimefanya makosa gani?
Alisema utaitwa na NCIC kwanza. Anasema wewe ndiye mkabila namba moja Kenya.
Anasema akiwa nani? Mimi nikuulize one. Yeye si NCIC. Yeye ameongea matope. Amesema watu ya mlima ni mafisi. Mimi bado tukana yeye, bado tukana mtu yeyote. Ile wanasema mimi ni kabila ni kupenda watu wetu. Kama ukabila ni kupenda watu wenu, nimekubali. Mimi napenda watu wetu kwa sababu ndio wamenichagua. Mimi isipokuwa ni watu ya mlima singekuwa deputy president. Hao watu ya mlima, Ruto alinichukua atege kura za mlima Kenya. Because bila mimi hangepewa. Nilisikia akijivuna juzi ati alijilete mlima. Sasa hiyo lokalao alinyolewa kwa bwana hakujilete kama yeye alijilete mlima. Mimi nilikuwa deputy president kwa sababu ya kura ya mlima. Na watu ya mlima waliniamini niwatetee na mambo yao. Hawa akina Aden Duale wananiita mkabila kwa sababu mimi natetea watu ya mlima. Kama leo akisema sisi ni fisi na mjibu. Anataka ninyamaze. Vile Kindiki alinyamaza, Omar akisomea watu ya mlima, Kindiki amenyamaza. Ndio wanasema yeye ni nationalist. Kama ni mimi haingefanyika. Mimi ni kiongozi wa kitaifa lakini nimetoka mlimani. Mimi ni Mumeru hapa. Ukiingilia Wameru nitakabiliana na wewe kwa sababu kila mtu ako na kwao. Ningetaka waseme mimi ni mkabila. Ni nani nimefuta kazi kwa sababu ya ukabila? Ni jamii gani nimetukana? Martin. Ningetaka nitolewe clip nimetukana wa Somali. Nimetukana Waluhya, nimetukana Wakisii. Mimi bado tukana mtu. Ile wanasema mimi ni mkabila ni kwa sababu ya kupenda watu wetu.
Na
Hiyo nafasi ya kupenda watu wenu niwachiwe. Mimi napenda watu wetu. Na mimi nasimama na haki yao, na mimi nawatetea, mimi nawachunga na maslahi yao mimi naangalia kila siku. Na si kusema kwa sababu napenda watu wetu ninachukia wengine. Hapana, mimi napenda Wakenya wote, lakini pia napenda watu wetu zaidi. Na hiyo ni haki yangu na hakuna mtu anaweza kuniondolea hiyo.
Hiyo ndio inafanya mtu kama CS wa Interior, Kipchumba Murkomen, na by the way sounds ni kama yenu nyinyi wawili is personal.
Na hapana.
Na ndio mwenzangu hapa alikuwa anakuuliza kama kuna watu ambao wanafikiria kwamba siasa yako ni ya kujipiga kifua.
Mimi sitaki niongee mambo ya hiyo mtu ni mfanyikazi. Mtu ya ligi yangu ni William Ruto. Hata Kindiki nimewachia kina Methu. Hata hiyo akina Murkomen, hiyo ni wafanyikazi ya William Ruto. Mimi ni mtu bwana alichaguliwa na watu milioni 7. Mimi ni mtu naongoza kura ile mingi sana kwa Kenya. Hiyo ndio wanasema ni kujipiga kifua. Hiyo ni kusema ukweli, kusema hiyo kura iheshimiwe. Mimi nasema mlima iheshimiwe. Ndio wanasema mimi najipiga kifua. Kusema mlima iheshimiwe iko makosa gani? Nikiona iko madharau, iko matusi, iko
Saying because mimi nilifanya kazi na Kibaki. Mimi nilifanya kazi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na sasa mimi nafanya kazi na Mheshimiwa Ruto. Na msijali ya maneno mnaona kwa social media. Mimi si, I'm not going to apologize. Mimi ati nirudi nyuma. Kwa sababu mtu amesimama anaongea juu ya shares. Hakuna hate speech mbaya kushinda mtu akisema wewe huna shares kwa hii serikali, huwezi kupata kazi. Wewe huna shares kwa hii serikali, wewe huwezi kupata barabara. Wewe huna shares kwa hii serikali, wewe shule yako haitajengwa. Alafu mtu anatuambia sisi tuko nyuma ya William Ruto because of one thing. The only crime Rais Ruto anaakuziwa is because he wants to unify the country and he wants every region, every community to be part and parcel of his government and development. Na silaha ambaye tutatumia kurudisha William Ruto sisi wafugaji, kaunti ya Marsabit, kaunti ya Isiolo, kaunti ya Garissa, kaunti ya Wajir, kaunti ya Mandera, kaunti ya Tana River na Samburu na Turkana na Narok na Kajiado, as pastoralists, we will raise more than 5 million votes for William Ruto. Mnanisikia nyinyi jamii wa Rendille? Hiyo kitu mnaelewa? Si nyinyi ni watu wa tutam? Mbona nyinyi nikisema harambee mnasema tutam asikie? Harambee! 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 Nyinyi mupiganeni kwa hii viti za
Okay, welcome and welcome again. Guys, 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 do you know that Rigathi Gachagua calls the all parties of Mount Kenya ama vyama vyote vya Mount Kenya na kuweza kuwaeleza ya kwamba is a high time waungane na waunde kitu ambacho ni kimoja, na kitu ambacho wame come up nacho ni kwa sababu ni kusema ya kwamba kuna chama ama kuna coalition ambayo ipo jikoni inaiva. Maana ya coalition ni kwamba ni muungano wa vyama ambavyo ni vingi kama chama. Kulikuwa coalition ambayo ilikuwa inajiita NASA, kulikuwa coalition ambayo ilikuwa inajiita kuna coalition nyingi tu ambazo zimetokea hapa nchini Kenya na zimekuwa zikifanya vizuri tu, but kuna kitu ambacho Rigathi Gachagua anakiandaa ambacho kinaitwa the Hyena Coalition. Na ni kwa nini Rigathi Gachagua achague ili jina la mnyama wa fisi? Kwa sababu kila mmoja anajua kwamba huyu mnyama ni mlafi, huyu mnyama haachi chochote kwa ajili ya tumbo yake. Na mbona Rigathi Gachagua akachagua hili jina? Amechagua hili jina akiwa anasema ya kwamba ni jina lilitoka kwa adui yao ama mtu ambaye anasupport William Ruto ambaye ni Aden Duale. Na Aden Duale aliweza kuwaita Mount Kenya's people kwamba wao ni fisi na hakujua ya kwamba amewachagulia jina. So as we are talking now, kuna coalition ambayo inapikwa na tutarajie kwamba ni coalition ambayo itakuwa inajiita the Hyena Coalition. So wacha tukasubirie na tuone ni kipi na ni lipi litaweza kufanyika. Okay, swadakta, na nafikiri umetazama hizo video.
Na lingine ni kusema ya kwamba kuna watu walikuwa wamejitokeza. Tuliona ya kwamba walianza na watu wa kanisa wakawa wamejitokeza kwenda kuhudhuria pale State House ama kukutana na William Samoei Ruto pale State House. Then lingine ni kwamba wale walipomaliza, nikirejelea tu, kulikuwa na mkutano pale State House wa machifu, chifu wote waliweza kuitwa pale State House na wakawa wameahidiwa ya kwamba wataweza kupewa laptops na simu pia ili waweze kuboresha kazi yao, na hadi wa sasa tujaona chochote ama lolote likiweza kufanyika la aina yoyote ile, bali ni ahadi tu walizopewa. Sawia na wanakanisa, juzi tumeona ya kwamba walikuwa wamealikwa na President William Ruto akanukuu mstari kwa Joshua 4:4 ambao naweza rudia tu kusoma ama kusema una mstari unaosema kwamba Yoshua akawachukua watu katika makabila zote za Israeli na kila mmoja alisimamia kabila lake, na akawa amewatuma waende wakawa wakapigane na Waamaleki ama wakapigane na wale maadui zao, na Mungu akawapa ushindi. So William Ruto alinukuu huo mstari akiwa anatazamia ama akiwa anasema ya kwamba ameita watu kutoka matabaka mbalimbali ili waweze kuwakilisha makabila zote za Kenya ama maeneo tofauti tofauti, maeneo yote ya Kenya. But watu wakawa wanajitokeza wakiwa wanasema ya kwamba is a high time kuto kufata yale ambayo Ruto anawaeleza hasa kwenye kitabu cha hekima ama Biblia, kitabu cha imani. So akiwa Rigathi Gachagua amekanusha hayo madai akisema ya kwamba William Ruto anawatumia tu Wakenya ili kuweza kupata kile ambacho anahitaji itakapofika mwaka 2027, akiwa anasema ya kwamba Ruto anatumia tu nafasi hiyo kuweza kuwa brainwash watu maeneo tofauti tofauti. Hilo lilivyopita, akawa ameita viongozi wa makanisa kutoka Western na pia akawa nao pale State House. Na likuishia hapo, tukaona ya kwamba ameita wazee wa mtaa ama wale viongozi wa nyumba kumi kwenye maeneo tofauti tofauti ya Kenya. Pia nao waliitwa wakaahidiwa vitu, na tumengoja, letu ni kusubiri tu kuona kama kweli watatendewa kile ambacho wametenda. Lakini habari za hivi sasa ni kwamba Rigathi Gachagua asema ya kwamba yupo tayari kuunda coalition ambayo itaitwa The Hyena Coalition. Na mtu anaweza uliza ni kwa nini Rigathi Gachagua akachagua hilo jina la The Hyena Coalition. Ni jina ambalo Aden Duale aliweza kuita watu wa Mount Kenya ya kwamba hao ni fisi tu na wanafata ama wanafata tu harufu na ulafi pia. Lakini Rigathi Gachagua akawa amemjibu ya kwamba sisi ni fisi kwa sababu tuna lengo na nia moja ya kuweza kumtafuna William Ruto. So mambo ni mengi, muda ndio mchache, na lingine naweza sema ya kwamba usije ukawa umeboeka na zile video zangu ambazo nachapisha kwenye mitandao wa YouTube. Popote ulipo, ikiwa tu unanitazama mahali popote ulipo, naomba tu kwa unyenyekevu weza tu kusubscribe, kulike na pia kucomment, kwa sababu hiyo ndio jambo kuu sana la ambalo naweza sema ya kwamba ninahitaji tu support yenu kuweza kunisupport kwa YouTube channel yangu. Please weza subscribe, kulike na pia comment, because sometimes you watch my video but you forget to support me, please. So hayo ndiyo mambo yanavyojiri kwenye siasa ama ikulu ya rais, kwa sababu hatujui hii Jumapili ataalika watu wagani ama ataalika kikundi kipi cha watu, kwa sababu each and every time anaalika watu. Hata wewe Kuwa tayari kwa sababu waweza itwa na ualikwe kwenye ikulu ukutane au uonane ana kwa ana na William Samoei Ruto. Shukran, Mungu akubariki sana.